Ninakushukuru kwa siku ya leo. Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Kwa wingi wa upendo wako Bwana umetulinda, umetuwezesha. Umetupa nafasi ya kuiona siku njema ambayo Bwana umetupa. Tuna sababu ya kuabudu na kutukuza wewe Jehova. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Bwana asubuhi ya leo. Kanta wewe Bwana, hakuna Mungu mwingine. Siku hii Bwana ni yako ambayo Bwana umetuwezesha, umetupa. Katika jina la Yesu Kristo Baba, natangaza wema wako, natangaza ukuu wako. Katika jina la Yesu Baba, naomba kwa ajili ya mtazamaji asubuhi ya leo Bwana, napolisikia hii neno likavugue matumaini Bwana, likaweze kumuongoza kuishi maisha ya kupendeza wewe Jehova. Wasiokujua wewe Bwana wakaweza mfalme Bwana ukigeukia wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi. Majina yangu ni Pastor Patrick Nyongesa chini ya Reverend Kasungu. Naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa. Chini ya dakika 15, teka sikio lako ukaweze kulisikia hii neno, itaweza kujenga. Tunaendelea mahali ambapo tuliachia ujumbe wetu, tunazungumzia kwamba siku ya mavuno inakuja, the harvest time is coming, which is the end when the world will be harvested. So tunaendelea kujifunza tukaweza kujiandaa. Leo tunaenda katika kitabu Philippians chapter 3 verse 18 to verse 21. Philippians chapter 3 verse 18 to 21. For as I have often told you before and now say again, even with tears, many, many live as enemies of the cross of Christ. Their destiny is destruction. Their God is their stomach, and their glory is in their shame. Their minds is on earthly things. But our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ, who by the power that enables him to bring everything under his control will transform our lowly body so that they will be like his glorious body. Tunazungumzia kwamba siku ya mavuno inakaribia, siku ya mavuno inakuja na inakuja kwa watu wote. Neno linasema ya kwamba Paulo akiwaandikia Wafilipi ya kwamba hata katika majosa anasema wengine wanaishi kama maadui wa msalaba, na tunajua ya kwamba katika msalaba wa Yesu Kristo, hapo ndipo tunapata ukombozi, tunapata msamaha, tunapata matumaini. Hapo ndipo gharama ya maisha yetu, maisha ya uzima wa milele iliweza kulipwa. Wanaoamini Kristo, hapo ndipo ambapo Mungu alilipa gharama ama biashara, transaction purchase ilifanywa pale msalabani. Na Paulo anasema ya kwamba sasa wengine tunaishi kama maadui wa msalaba. Anawaambia kwamba katika msalaba wa Yesu Kristo na sisi their destiny is destruction. Wale wanaoishi maadui wa msalaba mwisho wao ni waharibifu, na Mungu wao ni tumbo lao. Matumaini yao ameiweka, anasema ya kwamba they believe the things their minds are set on earthly things. Na unajua ya kwamba huu ulimwengu huu utafunwa hapa ulimwengu. Sasa pale chini anasema ya kwamba wenyeji wetu ni wenyeji wa mbinguni, lakini tunaishi kama ulimwengu huu. Hapa ndipo tumeumbiwa kukaa. Sasa neno nasema ya kwamba yeye, sisi wenyeji wetu ni wenyeji wa mbinguni, na sisi tunangojea mkombozi kutoka pale, na anakuja kuleta uzima, na anakuja kupeana matumaini kwa wale ambao wamemngojea. Ewe unanisikiza asubuhi ya leo, twajua ya kwamba wakati wa mavuno unafika, na nikasema ya kwamba wakati wa mavuno inaashiria ya kwamba msimu unafika mwisho na msimu mwingine unaanza. Na pia wakati wa mavuno, Yesu aliposema ya kwamba atawatuma malaika wake katika pembe nne za ulimwengu kuwakusanya walio wake, na mwisho akasema ya kwamba Mungu wa ulimwengu huu ameopofusha watu macho wasiweze kuiona nuru ya Injili, na nuru ya Injili inapatikana katika ule msalaba. Paulo anasema wengi tumeishi kama maadui wa msalaba, na sasa uharibifu wao, matumaini yao, nguvu zao, Mungu wao ni tumbo lao.
Kwa maana wanakaa kuufurahisha mwili, wanakaa kuufurahisha ulimwengu, na pia utukufu wao katika aibu yao, matendo wanayoyafanya, kwa sababu mawazo yao wameyaweka kwa vitu vya ulimwengu. Lakini sisi wanaomwamini Kristo jua ya kwamba matumaini yetu hatuyaweki kwa vitu vinavyoonekana, tunayaweka kwa yale mambo yasiyoonekana, ulimwengu ujao, mbingu ambayo isiyoonekana kwa hii macho ya kawaida. Sasa Paulo anasema ya kwamba sisi we wait our Savior from there, the Lord Jesus Christ, who by the power that enables him to bring everything under his control will transform our lower body so that they can be like his glorious body. Wanaomngojea anayosema ya kwamba kwa uwezo na zile nguvu zilizomwezesha kuviweka chini vitu vyote chini ya himaya yake, vikakaa chini ya utawala wake, pia hiyo nguvu itatugeuza sisi tukavikwe mili ya utukufu ambayo itakaye urithi uzima wa milele. Sasa wewe unapokaa katika ulimwengu huu, wewe matumaini yako, Mungu wako ni tumbo lako, vile neno limesema, ama maisha unayoishi, unakaa kuupendeza huu mwili, kuufurahisha mwili, lakini jua ya kwamba wanaofurahisha katika mwili kuna uharibifu unaokuja ambao ni uharibifu wa milele. Sasa tunajua ya kwamba mavuno, msimu unapofika mwisho, msimu mwingine unaanza. Sasa msimu wa ulimwengu huu utafika mwisho, maisha ya ulimwengu yatafika mwisho, na maisha mengine yataweza kuanza. Maisha ya kiroho, maisha ya umilele yataanza. Maisha ya umilele vile itakayoanza, wewe utaishia umilele wako wapi? Hiyo ndio swali mimi nakuuliza, kwa sababu siku ya mwisho, the harvest time is coming. Wakati wa mavuno unakuja, na wakati unapokuja wewe utaishia wapi? Hiyo ndio swali kubwa ndio mimi nakuuliza asubuhi ya leo. Sasa ewe mpendwa, jiulize, jiandae. Wewe usiufurahishe mwili, kwa maana sisi hapa sio wenyeji, hapa sisi tunapita. Sasa macho yako siweke kwa vitu vya ulimwengu vinavyoonekana. Asubuhi ya leo ningependa nikaweze kuomba na wewe. Kama unataka wokovu, kama hujaokoka, rudia haya maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu, ninatubu uovu wangu. Njia ambazo nimeziendea Bwana sio kupendeza. Naomba ukanisamee, ukanitakaze. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kwa Yesu Kristo nimeokoka na kuamini, amen. Wacha nikaweze kuombea unapoanza siku yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Asante kwa ajili ya mtazamaji asubuhi ya leo Bwana. Na napoianza siku hii Bwana, ninaomba baraka zako, naomba ulinzi wako, naomba uweza wako, uponyaji wako na fadhili zako sikawe juu ya watu wako e Bwana. Jina lako ewe Yesu likawalinde, likaweze kuwaongoza, ukawatetee Bwana, ukaweze kuwapigania, waimarishe Bwana katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila aina roho yote, kila aina mipango zote za adui zisiweze kufanikiwa juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Pia ukaweza kualika marafiki zako. Pia kesho kwa wakati kama tunapatikana Facebook, Redeemed Gospel Church Miritini, Twitter, YouTube, RGC Miritini. Maybe ukitaka maombi na ushauri, piga hiyo namba 0722 255 754. Shalom, see you tomorrow the same time.